Akapata ball. So venye alipata ball yangu mi, venye alipata ball mi nikafurahi, nikasema at least pia mi nitaitwa buda bana. Nikafurahi.
Okay.
Mi sijaidanganya.
But ushaisikia story kama hizo labda?
Maybe baba mtoto ndiye adanganye.
Nilipata text ambazo zilinifanya nilishtuka kabisa. Nilipata kuna chali fulani alikuwa anamtumia picha, anajipiga picha zake za ball.
Story ya kukunywa sumu naye wachana nayo. Sumu haitakusaidia.
Alafu na we mama nani? We, wache hiyo story, wache hiyo mchezo, sawa?
Elewa wanangu wa nguvu nangu badi watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi sijui kama ningekuwa sehemu ambayo nimefika yani. Asante for thank you for 21,000 subscribers, kitu ambacho najivunia bwana. Unajua mnanifanya nisikia mtamu sana ujue. Anyway, so leo niko na story fulani ambayo nafaa nipige na jamaa fulani hapa ambaye unajua sometimes mapenzi yanaumiza sana. Labda akija kuongelelea story yake angalau labda atachange mtu ambaye labda alikuwa ana feel like nafaa yani maisha siyataki tena, maisha mapenzi, maisha haya yamenikera, vitu kama hizo. Unaona, so nataka ajiintroduce aseme yeye ni nani. Na kuna wengine hapa wanasikiza tu, tupige story tusikie inakuaje. Mambo vipi brother Many?
Fiti fiti.
Uko fresh barida ama uko guda guda?
Niko fresh barida. Zote. Niko guda guda.
Uko guda guda. Hebu ngoja tusikize huyo anasemaje. Mambo vipi Mamilo?
Niko salama.
Uko fresh barida?
Fresh barida.
Yaani umekuja kusikiza story tu, kusikia vile kana flow.
Kuja kusikiza hiyo.
Ushaikuwa heartbroken?
Somehow.
Sema, jamani hiyo si heartbreak strong bana. Labda ulifunja kidogo roho, utafuja kufunja hadi maini. Ni aje brother Many?
Mambo fresh, mambo kudakuda.
Mambo
Geuza screen ya kamera ndio tujione bana. Geuza tujione.
mambo guda guda, mambo guda guda.
Mambo kudakuda, mambo kudakuda.
Bro, ushaikuwa heartbroken labda?
Ah, hiyo ni kawaida bana.
Ulivunjwa maini ama ulivunja roho?
Maini, roho, miguu na mikono pia.
Anoma hiyo hata.
Na sehemu za siri.
Hatari hiyo. Anyway, mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Niko guda guda.
Ana ngwere sio?
Kuna mgeni hapa. Huyu mgeni
Guda guda.
Unaitwa nani Mamilo?
kuna mgeni hapa kando.
Naitwa Laura.
Rada yake gani vipi?
Huyo tutakuja kupiga story naye siku nyingine.
Baadaye siku nyingine. Oh, sawa.
Laura.
Eh?
Laura.
Eh?
Laura.
Oh, Laura sio? Oh, ushaikuwa heartbroken Mamilo?
Sana.
Hadi roho yako ikawa kama haitaki mapenzi tena.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida.
Ushazoea?
Unatoka hapa unaenda kwengine.
Mpaka roho ikasema haitaki mambo na kwichi
Ala.
Ukimaliza hapa unaenda kwengine.
kwichi.
Tuliachia hiyo ya kulialia wako huko nyuma.
Mkiwa primary school. Anyway, so leo niko na story fulani ambayo nataka tupige na huyu jamaa pia.
Na hujaniuliza mimi ni nani?
Wewe ni haja gani ya kumuuliza bwana? Mshikaji fulani ambaye mtu amazing sana anasemaga kama huja subscribe Mungu akubariki. John Cena Silver wa Finishers Gang.
Rada ni gani wazee? No. Mimi sijui.
Anyway, Wakido.
Wakido.
Kido Records.
Anyway, so bila Kido Records maze. Kwanza pia kama sijakosea, kama sijasahau bado John Cena Silver ni msanii ambaye ni hatari sana, ameko signed under Kido Records.
Waambie mimi ni msanii niko signed under Kido Records.
Kama pia unahitaji kurekodi njoo Kido Records iko hapa Doni Greenspan Mall, angalau tufanye kazi safi zaidi.
Greenspan Mall.
So tuingie kwenye mada. So bro, uliniambia ushaikuwa heartbroken, ukawa kama ndio hivyo umeumizwa sana. Hebu tupatie story yako vile ilikuwa hadi ndio hivyo ukahisi kama mapenzi bwana hayafai tena nipende.
Ndio tusikize.
Hata sitakangi kukumbuka hiyo story bro. Nikikumbuka hiyo story nasikia uchungu kabisa because hata udem mwenyewe mwenye although ni wengi lakini mwenye alini heartbreak sana ikaniuma. Udem nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda. Sikuwa expect anaweza nifanyia vitu kama hizo hata I don't know. Hiyo story hata tu tungeacha tu bro bana. Nikikumbuka naumwa.
So hebu jaribu kuelezea ndo mtu angalau ajue ni kitu gani ambacho alikufanyia mpaka ukahisi kuwa jamani kwa kweli amenivunja roho mpaka maini yote aise.
Okay, unajua kuna dem nilikuwa naye tulikaa naye like three and above three years kama tumekaa nimemuoa, unaona. So dem tulikuwa tunakaa naye, dem namtrust na pia najua ananitrust, unaona. So venye tulikuwa tunaendelea, dem alikuja akapata ball. So venye alipata ball yangu mi, venye alipata ball mi nikafurahi, nikasema at least pia mi nitaitwa buda bana. Nikafurahi. So venye tulikakaa hivyo kidogo, kuna venye so kwa simu yake nilipata text ambazo zilinifanya nilishtuka kabisa. Nilipata kuna chali fulani alikuwa anamtumia picha, anajipiga picha zake za ball, anamwambia yule bwana, anamuuliza eti mimba yangu inaendelea aje mtoi wangu, na nimekaa bana na yule dem najua ni mimba.
Hebu ngoja niulize Mamilo. Mamilo, labda ushaicheat mwanamke kidogo, songa songa ndani kidogo.
Songa hivi juu uko nje ya screen. Songa hivi. Iko tu sawa.
Songa hivi. So labda ushai kumbana na hizo, labda hauna labda maybe mtu amekupea mimba.
Hapo iko sawa.
Ngoja niulize, una mtoto?
Eh.
So labda ushaidanganya mpenzi wako kama mtoto ni wake, kumbe si mtoto, si mtoto sio wake.
Mi sijaidanganya.
But ushaisikia story kama hizo labda?
Maybe baba mtoto ndiye adanganye.
Sasa atadanganyaje labda sasa usiwe unajua kabisa ashakutia mimba yeye. So ndo nauliza, ushaikumbana labda kuna umepewa mimba na baba mtoto na kumbe huyo baba mtoto ambaye mnaongea naye siye babake mtoto.
Nishasikia story kama hiyo but kwangu hapana.
So ilikuwaje labda experience?
Eh, yeah.
Ulipoelezea, yani walipokuelezea wale hizo story ambazo ulisikia kutoka kwa watu, ulichukuliaje labda sasa assume ulichukuliaje wewe?
Kama kuna rafiki yangu alikuwa na mimba, then aliambia baba mtoto, baba mtoto akakataa, akaenda akaekelea mwingine, unaona? Juu huyu alikuwa na do. Sasa maisha ilisonga mbele, ule pia aliitikia mtoto ni wake.
Noma hiyo bro. Bro, we labda ushaisikia labda huyu mwenzako anaitwa ulisema unaitwa nani bro?
Naitwa Elias.
Elias.
Elias Okuku aka Magereza 254.
Elias amesema kuwa labda alifikiri mtoto ni wake, ndio hivyo bado akakuja akapata mtoto sio wake. Labda ushaipatana na vitu kama hizo, labda we ushaishitiwa design kama hiyo?
Unajua nini? Yo inategemea mtu mbona anakudanganya. Sasa
Ndio nauliza, labda wewe mwenyewe ushaichitiwa hiyo design?
Mimi sijawahi chitiwe eti mtoto si wake. Yaani si wangu. Mimi najua mtoto ni wangu, unaona? Si unajuanga sisi wanaume tunakuwa niko na mtoto hii, unajua siwezi kata mtoto wangu. Lakini saizi tunanyonga.
Unaleta mzaa kwenye on a serious thing. So ndo nakuuliza.
Sasa unaona ukiwa broken unabidi unyonge.
Anyway,
Tumia Arimis.
anyway, Mamilo, so nikikuuliza labda wewe ushaikumbana na story kama hizo, labda ushaipewa mimba alafu ndo hivyo mimba na mtu ambaye ni tofauti, ukaekelea mwingine tofauti.
So sio hiyo.
Ah, hapana, lakini ni story tu ziko. Ziko, unajua lazima
Ziko mtaani.
Ziko mtaani.
ujipange pange.
Umesema John Cena, umesema uko na mtoto, si ndio? What if mtoto sio wako? Maana ama mshaifanya DNA?
Hakuna mambo na DNA. Unajua copy ukitoa
Ulitoa kopi.
unatoa copy.
Ulitoa kopi.
Hiyo huwezi shuku.
Anyway, ngoja turudi kwenye kwa nani. So ngoja nituendelee kupiga story na brother man. So bro, umesema we mwenyewe ndo hivyo ukawa sasa anatumia picha mtu mwingine tofauti, vitu kama hizo. Ulipoona ulichukuliaje, labda ulimwambia nini?
Najua sasa venye alikuwa anafanya hivyo, iliniuma zaidi na nikajua tu unajua sasa kila mtu si eti hakuna mtu ako perfect juu nilifikiria kumfukuza nikafikiri nikajua tu hata nikimfukuza still unaweza pata mwingine na pia atakuwa tu labda na errors zake, unaona. So nikasema tu acha nivumilie, lakini niliongea naye at least a change, unaona.
So unalea mtoto ambaye sio wako.
Sasa si eti naendelea kulea ndo so nakupea story. So venye tuliagree hivyo, lakini udem venye aliona hivyo aliaibika, unaona. So venye aliaibika the next day yeye akapack tu vitu zake akaenda. Alafu kitu iliniuma most, akaendea huyo baba, akaendea baba ya huyo mtoto sasa, unaona. Mpaka saa hii ako huko, unaona. Yeah, so hiyo kitu nikikumbuka inaniuma.
Au kutoa kopi.
So hiyo copy si yangu, ni ya huyo.
Hapana ndume. Ndume ingine. Pole bro.
Sasa wanacheka mpaka kitu serious. Jamani, jamani. Hamna huruma, mtu mwingine ameumia roho kabisa wenyewe wenyewe. Lakini anyway, lakini ama kuna ile sehemu inafika mpaka sehemu yani unashindwa kujicontrol na labda ulicheka ile hali ya inaeleweka, si ndio?
Pole. Hiyo itabidi una kuumwa tu kindandana, lakini mwanaume unajua ni kuvumilia tu.
Kuvumilia. So bro, ako kwa mwingine. So labda una mpangilio wa kuhitaji mwingine labda.
So mi nikipata tu mwingine bado nita move on from there because sasa venye alinifanyia hivyo pia si mtu mpoa. Ingekuwa labda alinicheza hivyo lakini hakuenda kwa huyo mwanaume hapo, ingekuwa at least understandable.
Mtoto saizi anatoshanaje?
Ni mkubwa sijui miezi kama 4 5 hapo I think.
Mpaka unajua jina la mtoi? Anaitwa aje?
Brighton.
Brighton ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Wa noma sana bro. Pole sana kwa hilo. At least maybe umeongelelea story.
Na bado hajaambia watu wako na YouTube, unajua watu waende kumsupport.
Bado tunaendelea kupiga story.
Kuna watu hawezi watch mpaka mwisho.
Oh, by the way, so umesema we ni Elias Okuku. Nadhani hiyo story nishaisikia but sikuisikia kiundani sana. Nadhani ni hiyo story ambayo John Cena alifanyia interview.
Ndio ifanya loyalty test ya. Kijana akawa anachitiwa mbaya. Kijana huyu ndio yule kijana alikuwa anakunywa sumu.
Oh, by the way. Ndio sasa nakumbuka najaribu kuja.
Alikuwa akikunywa sumu.
Pole bro, usiwe na kunywa sumu, sababu at least labda unajua at least mtu akikuona sasa umesimama, umepiga story, wewe mwenyewe uko strong bado hujakunywa sumu, ni kitu ambacho una motivate wengine, wanasema okay, kumbe kufunjwa roho si kitu ambacho nafaa ni kunywa sumu, vitu kama hizo.
Rat and rat.
So labda unaweza wapatia lesson gani maybe labda ulilearn ambayo itaweza waambia watu bro?
Mi kitu nililearn because mi nililearn kulingana na venye huyo demu alikuwa ananipeleka, najaribu yani imagine nilikuwa naruka kunywa sumu, John Cena ananishika naye anacheka. So kumaanisha usiwahi jidanganye ati sasa juu ya mwanamke labda ama mwanaume unakunywa sumu juu yake, wewe utakunywa na yeye ataendelea, ata move on na life na watu wengine because anakufanyia hivyo labda hakupendi.
Tuko wengi, ukiacha unaoga vizuri unarudi soko.
Yeah.
Pole, ndio hivyo bro. So nimefurahi sana umepiga story, at least you've told us the lesson you learned in hizo muda, kitu ambacho nimefurahikia sana bro. Na be strong man, utapata mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye anakudhamini, anakuona mtu wa maana zaidi katika maisha bro.
Yeah.
Usikimbilie sana, unaelewa?
Yeah,
Usijali bwana, wengine wako hapa wamesema wako soko.
Eh.
Anyway.
Maybe mwambie, maybe huyo hakuwa mbavu.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Huyo hakuwa mbavu wako, subiri wako.
Mwambie labda kama uko single, mwambie labda
Rudi tu soko.
arudi soko sio? Anyway. Nimeshukuru sana kupiga story. John Cena, malizia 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 ukimwambia pole pole.
Bro, sasa unajua samani kidogo, unajua bibi una bibi saizi. Wako soko. Songa hivi, songa hivi ni wapange. Sasa unajua hizi vitu si vizuri kwa kunyonga. Umesema nitumie gani?
Arimi.
Arimis tafadhali.
Ni hivyo.
Ng'ombe, mafuta ni ya ng'ombe.
Bro, hii itakusaidia saidia mimi wewe kutafuta bibi. Saizi uko Nairobi.
Yeah, niko Nairobi sasa hivi.
Na nani alikuleta Nairobi?
Kuna best yangu fulani enda alini invite kwake kidogo, so natulia tulia tu hapo
Na nyumbani wakumbushe ni wapi?
Busia. Yeah, Busia County.
Sasa si share namba, share namba.
Sawa.
Eh?
Okay, 07 274 27 2274 35.
274 35. Namba yake nimeishika kwa nini? Juu nilifanya loyalty test ikawa nachitiwa na nikamsaidia watu wakamwonea huruma, wakamjengea nyumba. Saizi ukimwona hivi amejengewa nyumba kubwa sana. So, unajua hii dunia unasema hajaongea kwa nguvu bro. Na hiyo kijana anasema ana pesa ya DNA ama uko na pesa ya DNA?
Sasa unajua sasa ili direct ilikuwa tu prove kwamba mtoto si wangu, hata niliona haina haja tu mambo na DNA. So kama alikubali,
Lakini mtoto si wako, hiyo tunajua hakuna mambo na DNA.
so haina haja ni unless wakitoa DNA wao hapo watapima, lakini sasa
Watakuwa wamekusaidia sana.
mimi kutoa pesa ya DNA unaona hapo.
Mimi nataka wa mademu moja moja ashike mic ya kuadvise kidogo. Hiyo ya kukunywa sumu.
Manze.
Kwa kamera. Songa hivi.
Hiyo story ya kukunywa sumu naye wachana nayo. Sumu haitakusaidia. Vitu happen na watu hukosana na unatulia tu, unaambia Mungu akupatie hiyo nguvu. Lakini story ya kukunywa sumu, unga ni tamu hata kama ni expensive, ugali iko tu sawa.
Yeah.
Sijitie kitanzi bro. Watu wengi wanakuhitaji bado.
Haya. Haya.
Na wewe sasa sikiza advice kidogo hata kama ni ya 5 seconds.
Sumu nayo bro, hiyo story chorea, chorea kabisa. Ng'ara tena vizuri, tunarudi soko kabisa, si ndio?
Yeah, naelewa.
Huko nje bado kuna wengine, kuna samaki zingine zile kubwa ndo, kila kitu iko. Eh. Alafu na we mama nani? We, wacha hiyo story, wacha hiyo mchezo, sawa?
Achore.
Eh, haya.
Sawa, tunashukuru sana na shukran sana kwa kuwatch channel ya Lamonike TV. Na bro, nikuulize before nisahau, YouTube venye nilikusaidia ukafungua YouTube. Si unalipwa vizuri ama bado?
Nilikuwa nimeanza kupata, unajua hauwezi anza na uanze tu eti unalipwa vizuri, ndo nilikuwa pin bado ijakuja, so nilikuwa nimeconnect na hawa wasee wanaitwa Dubstream Entertainment.
Pin yako iliingia.
Au kama hauna pin sasa wao ndo pesa inaingia kwa account yao ndo wakutumie.
Pesa inaingia kwao. Ndio wakupee.
So unajua wanakatanga 20%. Like sasa venye ilianza kukam mwezi ya kwanza walinikata do, unaona? Walipitisha hiyo 20% yao. But sikuteta, nilinyamaza tu.
Wakakuibia.
Yeah. So like 2 months ago pia kuna pesa zimeingia. Juu pin yangu sasa walisikia niliwaambia nataka kutoka kwao, sasa pin yangu inakuja.
Wakanikula hiyo pesa yote ya miezi 2, unaona? Na nikipiga simu hawashiki, wakishika wanaongea vitu zingine, yeah.
So wamekukula do. So ni sawa hiyo, sasa tutaongea baadaye. So nashukuru sana kwa muda wenu. Kwa kama umewatch channel ya Lamonike TV, make sure umesubscribe. Na kimbia kwa Johnson na Silver, make sure umesubscribe.
Right.
Thank you so much.
Asante, nashukuru.
Uko single? Tuongea baadaye.
Tunaongea baadaye.
Subscribe.
Dakika moja.
Kuna mtu ananisumbua.